Wakati na muda umefika. Sasa leo nataka niweze kufahamisha kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga cha Aprili ya tarehe 30 kitakachocheza Mkapa Stadium, tukifahamu kwamba wakati ndio huu na sasa Simba wakiwa wametolewa katika mashindano yao ya kimataifa ya shirikisho CAF baada ya kutolewa, na sasa wanahamia hasira zao zote ligi kuu NBC Premier League, na ni wakati ambao Yanga pia basi anatakiwa aweze kujihakikishia ubingwa kwa kumfunga ili kusudi aweze kuwa katika position ambayo hana mpinzani kwa point alizonazo hadi sasa hivi. Wakati wanaenda kucheza Simba na Yanga, Simba anazidiwa point 13 na Yanga ni mwenyeji wa mchezo huo wa Aprili tarehe 30 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa leo nataka niweze kujuza kikosi vyote na nianze kikosi cha Simba. Upande wa goalkeeper atakuwepo ni Manula. Manula ndiye goalkeeper, na upande wa sabu basi kama kawaida atakuwepo Beno Kakolanya. Upande wa Yanga napo atakuwepo Diala kama kawaida, mlinzi wa mlango, na upande wa sabu kwa magolikipa atakuwa ni Msheli katika mashindano hayo ya Aprili tarehe 30, ambapo siku hiyo itakuwa ni kivumbi na jasho tukiweza kumfahamu mshindi, kwa sababu ni muda mrefu sana. Mechi iliyopita ilikuwa ni ya mwezi ule kabisa mwaka jana ya mechi ya Simba na Yanga. Sasa hii Simba na Yanga hii ndio mechi ambayo ni ya kukata na shoka. Hao ni magolikipa wa pande zote mbili ambao watafanya ulinzi kwamba hakikishe goli haliingii. Goli haliingii lolote. Wana upande sasa wa madefender ni walinzi sasa, upande wa walinzi. Upande wa Yanga kutakuwepo na Dijuma. Dijuma atakuwepo, Jobu Yasini Mustafa pia atapata nafasi ya kucheza siku hiyo. Huo ni upande wa walinzi. Na upande pia wa Yanga atakuwepo walinzi, upande pia wa Simba atakuwepo walinzi, atakuwepo ni Israeli kama kawaida Onyango atakuwepo pia, Wawa atapata nafasi ya kucheza. Hao ni wachezaji wa Simba. Na siku hiyo tutapata nafasi ya kumuona Chama akicheza katika mchezo huo. Chama, Enoki, Kapombe, Mkude, hao ni wachezaji wa siku hiyo wa Simba ambao watakuwepo katika ile first 11 kabisa, wachezaji wa kwanza, ambapo tutamuona Kagere pia akicheza na Kibu Dennis atacheza katika kikosi cha kwanza. Upande wa Yanga pia katika wachezaji wa siku hiyo first 11, basi kama nilivyokujuza, Fiston Mayele ni mchezaji ambaye atakuwepo kabisa katika kikosi cha kwanza kabisa, kikosi cha kwanza Fiston Mayele. Tibazonkiza atakuwepo ewana katika mchezo huu hapo. Pia upande wa sabu pia atakuwepo Shwaboy. Pia katika mchezo huo first 11 atakuwepo Bangala pia katika mchezo huo, na Balama Mapinduzi Sabu Ambundo atakuwepo katika mchezo huo. Basi kama nilivyokujuza siku hiyo katika mchezo huo wa Simba na Yanga Aprili ya tarehe 30. Basi mimi nitaendelea kujuza updates nyingi na habari zote za michezo. Kama bado hujasubscribe Jipson TV, basi napenda uweze kusubscribe Jipson TV kusudi tuanze kwenda pamoja kabisa. Sema sina la ziada.